Nigeria. Track namba 5 Sitaki Tena. Track namba 6 Saruti aliyomshirikisha Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, na track namba 7 Washa aliyomshirikisha Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Track namba 8 Infidel, na track namba 9 Mwana Mdogo aliyomshirikisha Pato Ranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Track namba 10 Habib aliyomshirikisha Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Track namba 11 Gimdat. Track namba 12 Niteke aliyomshirikisha msanii kutokea pale nchini South Africa maarufu kama Black Diamond. Track namba 13 Let Me aliyomshirikisha Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Track namba 14 Utu. Track namba 15 Ndombolo alomshirikisha K2ga, Abdukiba pamoja na mtu mzima Tommy Flavour Young King ama Scorpion ama Young King kutoka pale Kings Music. Lakini pia track namba 16 Happy alomshirikisha La Pasako D kutokea kule nchini Ghana. Hizi ndio track list ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King ambayo right now imekuwa ni tishio ikifanya poa ile kinoma noma kule katika mtandao wa Apple Music, lakini pia Spotify imetisha kinoma noma, lakini pia ukienda kule Audiomack hii album inafanya maajabu, lakini pia ukienda Boomplay inafanya poa ile kinoma noma. So kwenye digital platform zote za kuuza muziki duniani hii album inafanya poa ile kinoma noma, inazidi kuvuna streams za kutosha. Lakini pia story ni kwamba siku ya jana ikiwa ni Oktoba 7 mapema kabisa ya mwezi wa 10 2021, Alikiba release official video ya kwanza kabisa kwenye hii album ya Only One King yenye track 16, ambapo aliachia video ya ngoma yake ya kwanza inayofahamika kama Oya Oya. So video hiyo mpaka this time ninavyokuambia imeachiwa rasmi siku ya jana majira ya asubuhi kabisa. So usiku wa kuamkia tarehe 7 albamu hiyo ilitoka, lakini pia asubuhi kabisa Alikiba kaja ka release hii video ya Oya Oya, ambapo for the first time ilianza kuonekana ama aliionyesha ikiwa ni Oktoba 6, 2021 pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. So kwa wale mashabiki wote wa Alikiba ambao bado hamjaitazama hii video ya Oya Oya, wai mapema ukaitazame pale kwenye mtandao wa YouTube katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba yenye subscribers zaidi ya 112,000 mpaka muda huu ninavyokuambia. Not 100,000, yenye subscribers 1,112,000 pale katika mtandao wa YouTube. Bana, kwa wale ambao tayari mmeshaitazama hii video ya Oya Oya, itoshe kusema kwamba ni miongoni mwa video kali sana. Video imefanyikia huko nchini South Africa, lakini pia director ambaye amehusika ndani ni director Karen White, au sio? Huyu ndio director ambaye ameshoot hii video ya Alikiba Oya Oya, na location imefanyikia pale nchini South Africa. So kama wewe bado hujaitazama hii video, kimbia pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba yenye subscribers 1,112,000 na kadhaa huko, ukaitazame hii video kisha udondoshe maoni yako pale chini katika sehemu ya comment section, uniambie wewe video ya ngoma hiyo umeionaje bana. Mimi jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Lakini pia good news kwa hii video ya Oya Oya ya mtu mzima Alikiba, this time ninavyokuambia ipo namba 1 kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwenye category ya trend for music. So ukipita pale kwenye trending tab ya nchini Tanzania ukaenda kuangalia zile top song ambazo bwana zinafanya poa sana ama video ambazo zinafanya poa sana pale katika mtandao wa YouTube, utakuta ngoma namba 1 ni Oya Oya. Hii ni video ya Oya Oya ambayo iliachiwa siku ya jana ikiwa imesimama nafasi ya kwanza, lakini pia nafasi ya pili ikishikwa na Juma Jux, namba 3, namba 4 ni ngoma za mtu mzima Alikiba ikiwa ni audio ambazo zimeachiwa rasmi siku ya jana na kupachikwa kwenye mitandao yote ya kuuza muziki duniani. So video ngoma hii ya Oya Oya ipo namba 1 on trending ikiwa imetimiza views zaidi ya 570,000 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya masaa 23. So kabla siku moja tayari hii video imeshasimama nafasi ya kwanza kwenye trending tab nchini Tanzania kwenye category ya trend for music. Bana, hiyo ndo good news kwa wale mafans wa mtu mzima Alikiba ambao wamekuwa wakimsupport since way Back, au sio? Ni kwamba video ngoma hii inafanya poa ile kinoma noma, na sio tu video, mpaka hii album ya mtu mzima Alikiba Only One King inazidi kutisha ile kinoma noma na ikikimbiza kinoma noma kwenye digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Hapa nazungumzia kama kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Audiomack, Apple Music, bila kusahau pale YouTube. Lakini pia ngoja nisipitie maoni ya mashabiki wawili watatu, wao wanazungumzia vipi kuhusu hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Ali anakwambia kwamba oya oya ni ngoma kali, Alikiba umetisha, video kali. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Ali the Dream kutokea 2255, of course anakwambia kwamba ngoma ni kali, umetisha sana. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Alikiba Breakfast kutokea pale Dodoma. Anasema kwamba video ni kali, ngoma ni kali, Alikiba umetisha, hii album ni ya moto sana. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Kiba, huu ni fans kutokea pale nchini Kenya, anasema kwamba Alikiba album yako Kenya anafanya poa na umetisha ile kinoma noma. Na kitu ambacho hujui ni kwamba Ijumaa ya hii wiki of course Alikiba atafanya listening party ya uzinduzi wa hii album kule nchini Kenya. As you know, kule nchini Kenya mtu mzima Alikiba amewashirikisha baadhi ya wakali kama Nyashinski, Sauti Sol, Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya of course, na ndio maana ameenda kufanya uzinduzi kwa mara nyingine pale nchini Kenya. Ataungana na wadau kutokea kule nchini Kenya kwenye listening party ya uzinduzi wa hii album. Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Ebana, bye bye, see you next time.